Siku nzuri njema kwetu na kwa wote ambao tumeamka salama. Na je, unafahamu kuwa leo ni siku ya pekee kwenye nyumba ya mchungaji Cosmas Kanunu? Na leo ndio siku ya kwanza ya furaha kwenye nyumba ile, kama ulikuwa ufahamu. Tarehe 24 mwezi ni wa 7 zilisikika vigelegele vya furaha katika kijiji kimoja huko eneo maarufu kwa samaki wengi watamu. Wengi walipokwisha kusikia vigelegele vile, wakanyanyua miguu mbio kuelekea kwenye nyumba hiyo iliyokuwa kando kidogo, kuona nini hasa na kwa nini watu wapige vigelegele. Bwana yule aliyofika kwenye kijiji kile kwa mbio na miguu yake kutoka umbali mrefu, anasema alipofika kwenye nyumba hiyo ya mchungaji Kanunu ni moja kati ya siku isiyosahaulika kwenye familia hiyo, na ndio siku aliyokuja duniani mtoto Deus Kanunu. Nderemo na vifijo, wenye kuchinja walichinja na kula na kufurahi kuzaliwa kwa mtoto huyo. Waswahili husema nyota njema huonekana asubuhi, ila ya huyu bwana daktari wa elimu ya juu, nyota yake ilionekana toka majira ya usiku iking'aa, na kweli imezidi kung'aa. Kwani ni shukurani gani wa kushukuru wananchi wa Tabora waliokuwa na kiu ya muda mrefu wakiwa nyikani na kuwa na tumaini ni lini ama nani aliwahi kuwaza kuwa ungekuja kufunguliwa kwa kituo cha redio ya dini? Naambiwa kwamba vigelegele vilivyopigwa wakati unazaliwa Deus Kanunu ndio vigelegele vilivyopigwa wakati unakianzisha kwa mara ya kwanza kituo cha redio Uhai, kituo cha dini hapa mkoani kwetu Tabora. Wanazuoni wa mambo ya kale wanasema haijapata kutokea, japo kuna waliosema hutofika mbali, ila ukweli usiofichika umekata kiu ya wengi. Daktari Kanunu, binafsi mimi siwezi sahau siku napokea simu yako ikiwa na maelekezo kwamba Kivuyo, jiandae uje Tabora kufanya kazi. Ni siku nayoifananisha na leo navyosimulia simulizi hii tena kwenye viunga vya Radio Uhai. Nikisema niandike vingi, najua PM wangu Madam Happy hatonipa nimalize karatasi zake. Nikisema nipewe siku nzima kukusimulia wewe Dr. Kanunu, naogopa kudaiwa pesa ya tangazo mimi. Nikijaribu nichukue muda kukugugo kijana wako, najua GMT atasema namaliza bando lake. Nikisema nikujadili mimi na kijana wako Dennis Matayo, naogopa adhabu ya Chifu Diana, atasema tunapiga kelele newsroom. Nawaza nani azifikishe salamu zangu kwako. Nawaza nikimtuma Mikubi, huyu ataleta stori zake za Yanga bingwa. Basi vyema nikamuona kijana wako Magesa hapa wakati wa kipindi atakukabidhi. Nikiwa nawaza nimetulia, nakumbushwa na mdogo wako Neema Kanunu kwamba Kivuyo, palipo na mafanikio ya kaka yetu yupo mama yetu, Mama Witi. Hongera sana mama, endelea kumwagilia hilo chungwa limee liote na matunda na mbegu, wengine tukapandwe kwingine. Nikiwa nasimulia haya, Daktari Kanunu chini ya chungwa nasikia sauti kwa mbali zikisema, mwambie bosi tunampenda, mwambie tunampenda, mwambie ametufanya tuwe mbegu kwa watu wengine. Bila shaka hawa ni wanao wapendwa wa Radio Uhai. Happy birthday bosi. Na baba rafiki yetu ni mimi mdogo wako Everest Bahati Kivuyo. Penda zaidi niite mjukuu wa mzee Kankara. Ishi maisha marefu na yenye furaha Dr. Kanunu.